Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Chanjo ya Ebola yaanza kutolewa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo baada ya Shirika la Afya Duniani kuidhinisha chanjo yenye viwango salama. Miaka miwili baada ya Robert Mugabe kuondolewa madarakani, je, hali ya kiuchumi iko vipi nchini Zimbabwe? Tutatazama jinsi mfumo dume unavyozidisha hali ya unyanyasaji wa wanawake katika jamii za Afrika.
Na katika michezo, asiye na bahati habahatishi. Licha ya matatizo, Kenya yaanza kampeni yake ya AFCON dhidi ya Misri mjini Cairo.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni yako pamoja na michezo. Mimi ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Karibu watu 50,000 katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanapatiwa chanjo nyingine ya majaribio dhidi ya Ebola. Hii ni chanjo ya pili na inatolewa kama ni sehemu ya jaribio kubwa la kimatibabu dhidi ya ugonjwa huu. Imekuwa ikitumika zaidi nchini humo na inatolewa baada ya kibali na leseni ya matumizi kutoka Ulaya. Jana Shirika la Afya Duniani WHO lilithibitisha matumizi ya chanjo ya kwanza kabisa duniani dhidi ya ugonjwa wa Ebola. Ebola imeua zaidi ya watu 2,000 tangu mwezi Agosti mwaka jana. Zawadi Machibya anasimulia zaidi.
Kwa zaidi ya miaka 40, Ebola imekuwa moja ya magonjwa hatari zaidi na yenye kuogofya. Matabibu wamekuwa wakitegemea vifaa vya kawaida tu kama kuwaweka wagonjwa karantini na kuhakikisha wanapata maji ya kutosha mwilini ili kusaidia kuokoa maisha. Lakini wiki hii kwa mara ya kwanza kuna chanjo ambayo imethibitishwa kimataifa ambayo inatoa kinga karibu 100% dhidi ya Ebola. Ikiwa imefanyiwa kazi na kampuni ya dawa ya Kimarekani Merck, tayari imeshatolewa kwa watu karibu robo milioni nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa sasa serikali zinaweza kuweka akiba ya kutosha na kutumika katika nchi zilizo hatarini zaidi kupata mlipuko wa Ebola. Profesa Peter Piot ni mmoja wa watu waliogundua Ebola na kufanya uchunguzi wa kwanza wa mlipuko huo mwaka 1976.
It's really
Ni wakati wa furaha kwa kila mmoja aliyehusika na Ebola tangu mwanzo, kwa sababu hatimaye tumepata kitu cha kuwapa watu. Sasa lazima tufikirie namna ya kuzitumia chanjo hizi, tukihakikisha kuwa zinapatikana kwa watu.
Mafanikio mengine makubwa katika kupambana na Ebola yanazinduliwa wiki hii nchini DRC. Chanjo ya pili inafanyiwa majaribio kwa ukubwa wake. Imetengenezwa na kampuni ya Johnson and Johnson. Watu 50,000 wenye umri kuanzia mwaka mmoja watapatiwa chanjo katika maeneo mawili ya Goma. Watahitaji dozi mbili ikitenganishwa kwa miezi miwili kila moja. Mlipuko huu umechochea mgogoro na kutokuaminiana kati ya wafanyakazi wa afya. Shirika binafsi la afya la MSF kwa wiki kadhaa limekuwa likifanya kampeni kutoa elimu kabla ya chanjo kuanza kutolewa.
Certainly in an Ebola outbreak, when you introduce a new drug or when you introduce a new vaccine, especially when you talk about something being experimental or new, there is a lot of questions, there can be a lot of confusion or mistrust.
Ni wazi kwenye mlipuko wa Ebola, unapoleta dawa mpya au chanjo mpya, hasa wakati tunazungumzia kitu ambacho kiko kwenye majaribio au kipya, kuna maswali mengi sana. Kunaweza kuleta mkanganyiko au kutokuaminiana.
That's normal.
Hiyo ni kawaida, na moja ya vitu ambavyo tumeweka wazi kabisa tangu mwanzoni ni kuwa tunahitaji kufanya kazi kwa karibu na jamii tunazozipa chanjo.
And one of the things that we've been very clear on from the beginning is that we need to work very closely with the communities that we vaccinate.
Pamoja na chanjo hizi mbili, matibabu mawili ya majaribio pia yanatolewa nchini DRC ambako maambukizi mapya ya Ebola yameshuka sana katika wiki za karibuni. Dunia haijawahi kuwa na vifaa vingi kiasi hiki ambavyo kwa pamoja vimetumika kupambana na virusi vya Ebola. Inatumainiwa tu kuwa watasaidia kumaliza mlipuko huu na kuzuia magonjwa mengine siku za usoni. Zawadi Machibya, BBC.
Maelezo zaidi kuhusiana na chanjo hii mpya unaweza kuyapata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com/Swahili. Tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Mahakama ya Kimataifa ya Jinai imeidhinisha uchunguzi wa madai ya uhalifu dhidi ya Waislamu wa Rohingya nchini Myanmar. Mahakama hiyo ya mjini The Hague inasema kuna dalili kuwa matukio ya vurugu yalifanywa dhidi ya Warohingya na hiyo ni uhalifu dhidi ya binadamu. Zaidi ya Warohingya 750,000 walikimbilia katika nchi jirani ya Bangladesh.
Baraza la mawaziri nchini Italia linakutana na linatarajiwa kutangaza rasmi hali ya tahadhari mjini Venice. Hii ni kutokana na kutokea mafuriko mabaya kuwahi kutokea nchini humo. Waziri mkuu wa nchi hiyo Giuseppe Conte anasema hatua hii itatoa fursa kwa misaada kutolewa kwa raia na biashara zilizoathirika. Amerudi mjini Roma baada ya kutembelea eneo hilo. Polisi nchini Tanzania wanaendelea kuwatafuta watuhumiwa wa shambulio lililofanyika usiku wa kuamkia jana kusini mwa nchi hiyo katika kijiji cha Ngongo wilayani Tandahimba karibu na mpaka wa nchi hiyo na Msumbiji. Katika tukio hilo inaelezwa kuwa watu wenye silaha waliokuta wakulima wakiendelea na shughuli zao shambani wakawakusanya na kuanza kuwapiga risasi. Watu 6 walikufa papo hapo huku wengine 7 wakijeruhiwa. Majeruhi wako hospitali wanaendelea kupata matibabu. Naam, ni miaka karibu miwili sasa tangu Robert Mugabe alipopinduliwa nchini Zimbabwe. Mtu aliyeshika madaraka hayo ni Emmerson Mnangagwa ambaye aliingia madarakani katika wimbi la matumaini na nia njema. Lakini hii leo serikali yake inawasilisha bajeti ya mwaka katikati ya mchanganyiko mkubwa wa kiuchumi katika miaka mingi. Hospitali zimefungwa na karibu nusu ya idadi ya watu nchini humo wanakaribia kufa kwa njaa. Zuhra Yunus anachunguza jinsi gani mambo yaliharibika na athari zinazowapata wananchi wa kawaida wa Zimbabwe.
Hii lazima iwe ni mojawapo ya zahanati zenye shughuli nyingi kuliko zote, lakini mchafuko wa kiuchumi umeuzorotesha mfumo wa afya wa wananchi. Wauguzi wanasema hawawezi kumudu kuja kazini na wagonjwa wanaathirika. Wagonjwa hawana hakika waende wapi kupata msaada. Mtoto mchanga Simangaliso ana mafua. Mama yake ananieleza hapakupatikana msaada hapa.
There's no medicine.
Hakuna dawa.
Kwa wengine athari zake ni mbaya sana. Mwanamke huyu hakutaka kutambuliwa. Binamu yake alikufa kwa ugonjwa wa moyo saa chache kabla. Hawawezi kumzika kwani hakuna madaktari wa kuthibitisha kifo chake.
But we couldn't take her
Oh, alikuwa mgonjwa lakini hatukuweza kumpeleka kliniki. Kliniki za manispaa kwa sababu zimefungwa. Na pia hospitali kama hospitali ya Harare hakuna madaktari huko kabisa. Kwa hiyo baada ya siku 2 alifariki dunia.
Kwa zaidi ya miezi miwili, mamia ya madaktari wamekuwa katika mgomo. Mnyumbuko wa bei za bidhaa umepunguza mishahara yao kwa 80%.
At the moment, yes, you can see.
Kama unavyoona, hatuna kitu ndani ya friji zetu.
Daktari Prince Butao amefukuzwa kazi sasa. Hakuwa tu akipigania mshahara mzuri.
The government were turning a blind eye on
Serikali ilikuwa ikifumbia macho yale masuala tuliyokuwa tukiyataja. Tuliahidiwa kuwa serikali ilipata dawa za thamani ya dola milioni 5, lakini hakuna kitu katika mahospitali. Watu wanafariki dunia tu na bado wanaendelea kufariki dunia hadi hivi sasa.
Mfumo wa afya ni dalili moja ya kuanguka kukubwa kwa uchumi, kuanzia mistari mirefu ya kununua mafuta hadi upungufu wa fedha na madaraka. Mtu mmoja tu kati ya watu watano ndio wana ajira rasmi. Serikali inalaumu vikwazo vya uchumi vya nchi za Magharibi, lakini wakosoaji wake wanasema rushwa, sera mbovu na matumizi ya kupita kiasi ndiyo vya kulaumiwa. Katika mji huu nje ya Harare, matatizo yanaonekana wazi. Maelfu wanajipanga mstari kupewa chakula. Nusu ya idadi ya watu wanahitaji msaada wa chakula, matatizo yaliyosababishwa na hali mbaya ya ukame kama inavyokumbukwa. Hata wale wadhaifu sana hawapati msaada siku zote. Scholastica Nyamarao mwenye umri wa miaka 72 ni mmojawapo. Anakusanya plastiki zilizotupwa kujaribu kuuza ili kununua dawa na chakula.
Nawauliza tu watu kama wanaweza kunipa fedha. Inanifanya nalia.
Serikali imeomba ipewe muda zaidi ili iweze kuimarisha uchumi, lakini kwa watu wengi kama vile Scholastica, wakati unakwisha. Zuhra Yunus, BBC.
Hii ni London. Karibu tena katika Dira ya Dunia hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Karibu watu 50,000 katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanapatiwa chanjo nyingine ya majaribio dhidi ya Ebola. Ni chanjo ya pili na inatolewa ikiwa ni sehemu ya jaribio kubwa la matibabu dhidi ya ugonjwa huu. Rais Emmerson Mnangagwa alichukua hatamu nchini Zimbabwe miaka miwili iliyopita kukiwa na matumaini makubwa, lakini serikali yake leo imewasilisha bajeti katika wakati mbaya zaidi kiuchumi.
Na kongamano la kimataifa kuhusu idadi ya watu na maendeleo linamalizika leo mjini Nairobi nchini Kenya. Wajumbe kutoka nchi mbalimbali duniani wametoa wito wa viongozi kujitolea kisiasa na kifedha kuangamiza udhalilishaji dhidi ya wanawake na watoto. Kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa, nchini Kenya pekee asilimia 30 ya wanawake wenye umri kati ya miaka 18 hadi 28 walikumbwa na unyanyasaji wa kingono kabla ya kutimiza miaka 18. Mjini Busia, magharibi mwa Kenya, unyanyasaji huo umekithiri. Familia husuluhisha mizozo nje ya mahakama badala ya kupeleka washukiwa mahakamani. Masi Juma alizuru Busia.
Mary, sio jina lake halisi, anaendelea na shughuli zake za kawaida. Mtoto huyu mwenye umri wa miaka 9 anaishi hapa na bibi yake. Mwezi Februari mwaka huu, Mary alibakwa na mjakazi wa hapa nyumbani.
Sasa ndiye amerudi.
Nilizungumza na bibi yake ambaye hakutaka kutambulishwa.
Pia walinipatia dawa ya kukinga hiyo ukimwi. Alinipatia tembe 2. Sasa alikuwa anameza kwa siku 20 na siku 28.
Katika mwaka mmoja uliopita, matukio ya ubakaji wa watoto wa kike na wanawake yameongezeka zaidi ya mara mbili. Ingetarajiwa kuwa matukio kama hayo yangeshughulikiwa kisheria kupitia mahakama, lakini hapa sivyo, kwani wengi huamua kutatua matukio haya kifamilia.
Kweli wanaweza kumshika hivyo naenda kufia huko. Sasa wanakuja watakuja kulia hapa, ni mimi ndio nilikuwa naishi naye, nikampeleka, wamemfunga, amefukia huko. Itabaki hapa. Heri tuongee tu nao, tuelewane. Sasa lawama yote wanarudia nini?
Nimekuja katika boma ambapo mkutano umeandaliwa kusuluhisha kesi ya ubakaji kama familia. Katika kesi hii, mtuhumiwa na mwathiriwa ni binamu.
Tuketi chini tusuluhishe na kuamini mama mzazi anayebaki na sisi.
Paul na Peter, ambayo sio majina yao halisi, ni ndugu. Mtoto wake Paul wa kiume mwenye umri wa miaka 23 alimbaka binti yake Peter mwenye umri wa miaka 15.
Mtoto wangu alikosea na sikuwa na mambo ingine ya kusema, nipe fine, nikupe fine na nikulipe.
Nje ya nyumba, mwathiriwa anasikiliza uamuzi unaohusu maisha yake ukifanywa bila yeye kuhusishwa.
Kosa la ubakaji ni kama limefanywa ni jambo la kawaida. Yaani unaenda kwa kijiji, unasikia mtu anakuambia, ah, huyu fulani ana hiyo tabia ya kulala na watoto, ana hiyo tabia. Kwa hivyo wanajua ya kwamba ni mtindo wake, ni tabia yake, na wanamjua kwa hizo tabia, lakini hakuna ambacho kinafanyika.
Polisi wanasema mara nyingi juhudi zao kusaidia waathiriwa kupata haki husambaratishwa na familia za waathiriwa.
Mwenye kukosewa na mwenye kufanya makosa wanaenda nyumbani wanasikizana. Hilo jambo linatuweka aibu, na tena tunaona ya kwamba ile kazi ambayo tumekuja hapa tutekeleze haiendi kulingana na vile sisi tumekuja kutekeleza hiyo kazi.
Na huku familia zikikubaliana na malipo kutolewa kifamilia, watoto wengi waathiriwa hubaki na makovu maisha yao yote, wakilazimika kuishi karibu na wale waliowanyang'anya utoto wao bila matumaini yoyote ya haki. Masi Juma, BBC, Busia.
Na tujadili swala hili na mtaalamu wa saikolojia Zainab Rashid Ntogwamazi akiwa katika studio zetu za Dar es Salaam. Karibu sana Zainab. Tumeangalia hii taarifa ya Masi na imemalizika kwamba mtoto wa kike amebakwa, kesi imesuluhishwa na wanaume, yeye hajahusishwa na anaendelea kuishi katika jamii hiyo hiyo akikua na kuona watu waliomdhuru. Anakuwa ameathirika kiasi gani?
Madhara makubwa sana anayoyapata mtoto ni madhara ya kisaikolojia, kwa sababu ameumizwa kihisia na hakuna mtu yoyote anayechukua hatua kumsaidia kihisia.
Lakini
Kwa hiyo utamkuta
Zainabu, ukitizama, kumradhi, ukitizama anaambiwa ndio mila ilivyo. Kwa hiyo anawezaje kupembua kuona kwamba labda natakiwa nikubaliane tu na hii hali au kweli nasikia maumivu?
Mara nyingi wanaohusisha mila ni wazazi au walezi wa mtoto, lakini mara nyingi mtoto yule hahusishwi. Na matokeo yake yanakuwa ni magumu sana kwa mtoto, yanapelekea mpaka magonjwa ya akili, mpaka wengine wanafikia kujiua kwa sababu ya madhara walioyapata.
Na huu mfumo dume huko kwa tumeona mfano tu wa Busia, lakini ni mambo yanatokea sio vijijini, hata mijini sio. Ukisikia mtoto wa mjomba katoka na binamu yake.
Ni kweli sio Busia tu, hata katika jamii nyingi za Watanzania mfumo dume unaamua mambo mengi, ikiwa ni pamoja na masuala ya ngono na masuala ya uzazi. Kwa hiyo mwanamume ndiye mwenye jukumu la kuamua.
Lakini sheria kwa mfano za nchi nyingi ziko wazi na zinazungumzia haki ya binadamu, haki ya watoto. Kwa nini hazifanyi kazi na kuingia na kuweza kupindua hizi mila?
Sheria ipo na ingeweza kuwa inasapotiwa na familia na wanajamii, lakini kama jamii inapuuza sheria, inaficha, sio rahisi kufikia katika mwafaka mzuri.
Kwa utaalamu wako wa kisaikolojia, kama mtoto wa kike amepitia hayo madhila na mzazi wake alishawahi kupitia hayo hayo madhila na anamwambia mwanaye usiwe na wasiwasi, ndio jamii, ndio mila zetu, wanawezaje wanakuwa wanaathirika vipi hapo?
Wengine unakuta amejitenga, hata anapozungumzia swala hilo hataki kugusia maisha yake, hasa kuhusiana na masuala ya uzazi. Na mwingine anamchukia kabisa mwanamume, hata anapofikia hatua ya kuolewa, anaolewa kwa sababu ni sheria ya familia au ni sheria ya jamii husika, lakini kiukweli inakuwa haitoki moyoni kwamba anahitaji kuishi na mwanamume.
Zainab Rashid, asante sana. Zainab Rashid Ntogwamazi, huyo ni mtaalamu wa saikolojia akizungumza nasi kutoka Dar es Salaam. Asante sana. Naam, Rais Donald Trump amesema hakumbuki mazungumzo yoyote ya simu ambayo sasa yapo katikati ya uchunguzi mpya katika vikao vya kwanza vya mchakato wa kusikiliza shauri la kutaka kumwondoa madarakani. Balozi wa Marekani nchini Ukraine William Taylor alitoa ushahidi kwamba mmoja wa wafanyakazi ofisini mwake alimsikia rais mwenyewe akiuliza kuhusu uwezekano wa kumchunguza mpinzani wake Joe Biden. Esther Kahumbi anatusimulia zaidi.
I'm too busy to watch it. It's a witch hunt. It's a hoax. I'm too busy to watch it. So I'm sure I'll get a report.
Rais Trump huenda akawa amepuuza mchakato wa kusikiliza shauri la kutaka kumwondoa madarakani, lakini kote Marekani watu wanatizama.
There's nothing.
Mjini Washington, baadhi ya vituo vya burudani vilifungwa mapema ili kuanza kuonyesha vikao hivyo katika televisheni.
Breaking news tonight, a bombshell revelation as historic public hearings begin in the impeachment inquiry.
Kwa mara ya kwanza hadharani, wanadiplomasia wawili walizungumzia wasiwasi wao kuwa rais alikuwa tayari kuzuia ufadhili wa kijeshi kwa nchi ya Ukraine iwapo haitafanya upelelezi kumchunguza Joe Biden na mwanaye ambao wanafanya biashara nchini humo. Na kulikuwa na madai mapya kwamba katika mazungumzo ya simu, Donald Trump mwenyewe alimshinikiza balozi wa Marekani Ulaya kushinikiza upelelezi huo.
Following the call with President Trump, asked Ambassador Sondland Trump thought about Ambassador Sondland responded that President Trump cared more about the investigation of Biden.
Kufuatia mazungumzo hayo ya simu na Rais Trump, mmoja wa wafanyikazi wangu alimuuliza Balozi Sondland alichokifikiri Trump kuhusu Ukraine. Balozi Sondland alijibu kuwa Rais Trump anajali zaidi kuhusu uchunguzi wa Biden.
Na katika taarifa kwa wanahabari akiwa na rais wa Uturuki Erdogan, Trump alipuuzilia mbali mchakato huo.
You're talking about the witch hunt?
Je, unazungumzia uhaini unaoendelea?
Is that what you mean? Is that what you're talking about? I hear it's a joke.
Hilo ndilo unalozungumzia? Nimesikia kwamba ni utani.
I haven't watched.
Mimi sijatizama hata kwa dakika moja.
I haven't watched for 1 minute.
Lakini huu ndio mwanzo tu. Mashahidi wengine wameorodheshwa kutoa ushahidi hadharani na kuweka maamuzi ya rais chini ya darubini. Esther Kahumbi, BBC.
Hii ni London. Karibu tena na sasa habari za michezo na Beryl Wambani.
Asante sana Salim. Tunaanza na kandanda ambapo timu za Afrika zinaendelea na mechi zingine za kuwania fuzu kwa michuano ya AFCON ya mwaka 2021 itakayoandaliwa nchini Cameroon. Mechi 7 zinasakatwa hii leo na tayari mechi 3 zimechezwa, mojawapo ikiwa kati ya Misri na Kenya ambayo imemalizika kwa sare ya 1-1. Mshambuliaji wa Kenya Michael Olunga anayecheza soka ya kulipa kule Japan ndiye aliipa Harambee Stars wa Kenya goli la kusawazisha. Mafarao walimkosa nyota wao Mo Salah katika mechi hii na walikuwa chini ya kocha mpya Hossam El Badri. Mechi zingine ambazo zimechezwa ni zile kati ya Togo dhidi ya visiwa vya Komoro na Msumbiji dhidi ya Rwanda. Mechi zingine 4 zitachezwa baadaye kidogo, ikiwemo ya mabingwa watetezi Algeria dhidi ya Chipolopolo wa Zambia. Nao Black Stars wa Ghana watawakaribisha Bafana Bafana wa Afrika Kusini.
Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo pia itakuwa na kocha mpya Christian Nsengi Biembe watakapomkaribisha Pierre-Emerick Aubameyang akiwa nahodha wa timu ya Gabon. Lakini kilichozua mjadala mkali miongoni mwa mashabiki wa Kenya ni kuhusu jinsi timu ya taifa Harambee Stars ilivyotelekezwa katika maandalizi, posho, usafiri na hata sehemu ya kulala. Aidha, hii itakuwa mechi ya kwanza kwa kocha mpya Francis Kimanzi baada ya kuachishwa kazi kwa Mfaransa Sebastien Migne. Na hii hapa tathmini ya mwandishi wetu Wazir Hamsin.
Hili ni tatizo kubwa sana, na tatizo hili si mara ya kwanza kujitokeza, kwa sababu hata timu ya taifa ya Harambee Stars wakati inaelekea kule Misri ilibidi wakae saa kadhaa Dubai, na wanarudi safarini sasa hivi watafika Nairobi siku ya Jumamosi, kwa sababu wanapitia Dubai tena na wana mechi dhidi ya Togo. Kwa hivyo watakuwa wamechoka, na kocha mwenyewe Francis Kimanzi alikuwa amelilalamikia hili kwa sababu ya ule uchovu, alafu watu watarajia matokeo yawe mazuri kwa timu hii. Kufika huku Misri, kitu ambacho tunachoona ni mgongano wa maafisa wa Wizara ya Michezo nchini Kenya na maafisa wa shirikisho la mpira wa miguu nchini Kenya ni kugongana tu, kila mtu akisema kwamba si jukumu langu kuhusu malazi, si jukumu langu kuhusu wachezaji kusafiri. Kwa hivyo hapa tumeona kwamba kuna utepetevu, kuna kuzembea kwa maafisa katika kuangalia maslahi ya timu hii ya taifa.
Na sasa tukielekea baharini, mashindano ya dunia ya jahazi yanaendelea na sasa washindani wametia nanga jijini Cape Town, Afrika Kusini. Huyu hapa ni Mtanzania wa kwanza kushiriki mashindano haya, Nasur Al-Mahruki, akiwa katika timu ambayo ilimaliza katika nafasi ya mwisho kwenye mkondo huu kutokana na matatizo ya tanga, na pia kwa kuwa mmoja wa washiriki katika kikosi chao aliugua. Mkondo unaokuja, timu zote 11 zinazoshiriki zitaelekea jiji la Fremantle nchini Australia. Kwa Nasur hii ilikuwa kujikwaa kidogo, na watajitahidi kufanya vyema katika mkondo unaokuja kwani watakuwa wameziba mapengo yote.
Sasa tumejiandaa vizuri, tumezungumza mambo yetu tofauti, mambo yalijitokeza, tumesharekebisha na tunatarajia kufanya vizuri sana. Kutokana na matokeo yaliyotokea mara hii, sasa hivi hatuko katika position mbaya sana, lakini pia hatujawa katika hali nzuri sana. Inshallah tukifanya vizuri mara hii, basi tutarudi katika 5 the best, na bado tuna race 9 za kuendelezea. Kwa hiyo bado tuna nafasi nzuri tu.
Shirikisho la raga duniani limeiadhibu timu ya Scotland faini ya pauni 70,000 baada ya kukosa kufutwa kwa mchezo wa mwisho wa makundi baina ya Scotland na Japan katika michuano ya kombe la dunia. Mechi hiyo ilikuwa imetiliwa shaka kutokana na tishio la kuwepo kwa tufani Hagibis, na mkurugenzi mkuu wa raga nchini Scotland Mark Dodson alilalamika msimamo mgumu wa shirikisho hilo. Dodson alitishia kuchukua hatua ya kisheria ikiwa mechi haitaendelea. Kamati huru ya kusuluhisha mizozo ilitoa hukumu ya kutolewa kwa faini hii. Hatimaye mchezo huo ulichezwa, lakini Scotland ilipoteza. Ni hayo tu katika michezo.
Asante sana Beryl Wambani. Kabla tujaondoka, tizame huyu mtu ambaye alipaa angani na mashine yake hii ya kuning'inia inatumia maji lakini inamrusha juu kabisa. Amevunja rekodi ya dunia kwa kuenda kwa kasi ya kuizidi ile kasi ya kilomita 51 kwa saa. Tizama anavyoelea hapo, maridadi kabisa. Hizi kianza atakuwa huna matatizo ya foleni. Mwisho wa Dira ya Dunia.
Usikose kuungana nasi hapo kesho majaliwa. Mimi ni Beryl Wambani, kwa heri.
Mimi ni Salim Kikeke, usiku mwema, alamsik.